Day na maandalizi yao pia yako sawa. Rasharasha zilizopita, sijui mambo ya kitchen party, send off, wao wanasema zimepita. Sasa hivi tunaelekea kwenye harusi. Ezekiel Kamwaga ni kaimu afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Nashukuru Yusuf kwa swali lako hilo. Timu yote kamili kabisa imerejea jana kutoka Morocco ambako tulikuwa tunafanya awamu ya kwanza ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Natarajia kwamba kwa ratiba iliyokuwepo timu itakuwa mapumziko ya siku mbili tatu, na baada ya hapo watasubiri sasa kipi kitafuata, na sisi uongozi tunasubiri sasa ratiba ya mwalimu kutuambia baada ya wachezaji kuchaji betri zao, kusalimia kidogo familia na kujiweka sawa, lini tunaanza raundi ya pili sasa ya maandalizi. Kwa hiyo timu imerejea, wana siku mitatu za mapumziko leo. Ndio wale ambao walikuwa Morocco wanakuja kazini. Mimi kwa nafasi yangu kama msemaji wa club nitakwenda kukutana na wahusika wote, na bila shaka katika kipindi cha masaa 48 yajayo nitakuwa na ratiba kamili ya nini kitafuata baada ya mapumziko haya kidogo, baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya maandalizi.
Na leo dirisha la usajili linafungwa Kamwaga, vipi mnamalizaje?
Kwa bahati nzuri ratiba iko vizuri. Tulikuwa tunafahamu kwamba leo ndio dirisha linafungwa na kamati ya usajili ya klabu ilikuwa kazini vizuri kabisa na wamefanya pre-season vizuri kabisa, wanajua nini tunacho nini hatuna. Na mimi katika meza yangu mpaka sasa sina taarifa yote mpya kuhusu wachezaji ambao wamesajiliwa au hawajasajiliwa. Tunachojua tu ni kwamba kwa sasa kama sitapewa taarifa yote mpya, maana yake wahusika wameridhika na kile ambacho tunacho, na kama kutoka taarifa mpya bila shaka tutawaambia Yusuf. Jambo la msingi ni kwamba sasa tumekaa kwenye mkao wa kula kusubiri tukio la harusi siku ya tarehe 19. Haya mambo ambayo umeyaona jana na juzi ilikuwa ni kama kitchen party hivi, send off, shughuli yenyewe Yusuf tarehe 19 mwezi huu.
Hizi zilizofanyika zilikuwa ni send off, shughuli yenyewe inakuja.
Shughuli yenyewe tarehe 19 ndio mkao wote wa kula umekaa. Tunaandaa timu vizuri. Hii timu ilikuwa Morocco inakwenda sehemu nyingine, timu ile nzuri kabisa. Alafu sisi wengine ambao hatuwezi kucheza mpira tunaandaa tukio ambalo litafanya shughuli ya tarehe 19 iwe kubwa kubwa kabisa.
Bwana sawa sawa, Ezekiel Kamwaga huyo akitiririka kwa yale ambayo Simba anakwenda kuyafanya ikiwemo ile siku ya Simba yenyewe.
Yes.
Simba Day pamoja na kufungwa kwa dirisha la usajili. Nini hasa ambacho tukitegemea kutoka huko Msimbazi saa 5 na dakika 59 usiku wa leo? Shughuli hii itakuwa imekwisha. Simba nao wamesajili kweli kweli.
Sajili wachezaji wengi.
Wamesajili wachezaji wa kutosha.
Mimi kwa sitazamika Simba atasajili wachezaji wengi. Kwa sababu tayari kwa miaka kadhaa hapa tunaambiana kwamba Simba wana kikosi kipana. Yeah, na labda walioondoka ni wachezaji wawili mastaa zaidi. Lakini sajili wachezaji wengi au labda kwa sababu na wao kina Miraji wameondoka nani.
Labda uzito wao, uzito wa Miquissone pamoja na Chama.
Kila msajili wachezaji wengi kweli kweli. Sasa wengi labda tuulizane wanaenda kuanza au wanatengeneza options tu katika timu.
We will find out, tutajua.
Kwa sababu nadhani timu yao itabakia vile vile aishi. Shabalala, Kapombe, Wawa yupo pale, Joshi.
Onyango.
Sasa sijui wengi wanaenda
Ile back six ile kama I don't know Ame ameondoka.
Ame ameondoka.
Nafikiri ile back six ile kuna kila dalili, si labda ukiacha tu Enoch kama anaweza akaingia pale akamtoa mmoja, akamtoa labda, maana anazungumzia anaweza akamtoa kwenye first 11 labda wao, lakini Onyango yani ni given, labda tu awe ana kadi nyekundu au kaumia, lakini kama mzima hebu nipe hadithi ya kumwacha Onyango kwenye benchi afu nikuelewe kweli kweli.
Wawa
Kwa hiyo Onyango unajua ni ipo, Zimbwe unajua, Kapombe unajua Aishi atakuwepo golini.
ipo, Zimbwe, Jonas
Jonas hapo sasa yeye na Luanga.
na Luanga wanacheza.
Kwa hiyo kama sababu kama Simba kweli, kwa sababu kuna huyo mwamba mwingine wa Mali
Huyo si anaenda labda kwenye nafasi ya Chama
Kanouté, bado wapo pia kina wengine au kina nani, Banda yuko pembeni, yule Nyoni pia pembeni, si ndio?
akina Lali. Banda anakwenda kuchukua nafasi ya Miquissone.
Na sawa, Banda ni kutukia winga na Nyoni winga.
Nyoni anaenda kumpushi Miquissone.
Then kuna yule wa Burkina Faso, nani yule?
Pape Ousmane Senegal.
Papeo na nini Senegal. Alafu bado pia kuna huyo Bwalya. Kwa hiyo nafikiri pale kuanzia partner wa Luanga na wengine tena kwenda mbele, nafikiri pale ndio patapotea.
Mbele.
Za shilingi itarushwa juu, atakayefanya kazi nzuri uwanja wa mazoezi.
Kwa sababu
Lakini kule nyuma, kwa sababu hata kwa wao mimi nafikiri kwa Tanzania sijaona beki anayepasi mpira majestic kama Wawa.
lakini Wawa anakupa hiyo option ya kupass vizuri zaidi Sasa defender anayekuja hatujajua miongoni mwa quality zake katika marking, katika distribution.
Yeah.
Si ajabu ana kitu ambacho ni extra. Ingawa alifanya kosa la kitoto sana nani ile mechi ya kirafiki ambayo ya kwanza ambayo Simba walicheza kule.
Au labda anaweza akapasi vizuri kama wao hapo. Nafikiri yeah, ni beki mzuri, na hapo ndo kocha wana option mbili.
Ila is a good defender.
Moja ni kupiga ngumi yako kwenye mgongo wa Wawa, kumwambia hey, kuna mtu anakuja, au ama kusema ile bwana kikombe akijapasuka kwa nini ukifix?
Unajua Wawa kama tunataka tumtoe bila makosa yoyote ambayo anafanya.
Yeah.
Hana makosa.
Unajua Simba wamemsajili pia Henock Inonga.
Yeah, ndio
Ndio mlinzi wakati mkongo
Beki huyu, sababu hamjamtaja huyu bwana.
mlinzi wa kati. Nimemtaja.
ndio tumeongea
Ndio huyo katajwa ndo mpaka
Amesema pale hakutabadilika.
Ya, nasemaje?
Inabidi
yeye sasa ndo inabidi aje
Kuja kwa Henock kuna option
yeah.
apush.
mbili, kwamba moja ni Gomez kumwambia beki yoyote iwe Wawa au Onyango kwamba hey, kuna mtu mwingine anaweza akacheza, ama ndio ile kauli ya kusema kikombe akijapasuka kwa nini ukifix, kwamba ile back four yako bado inaendelea kucheza vizuri, kwa nini tena utake uiharibu?
Yeah.
Kwa sababu kitu ambacho anakileta Wawa mezani mtu anaweza akakichukulia simple, lakini muda mwingine tunasema timu ipasi 1 2 3 4 pasi hizo mpaka tunafika mbele. Muda mwingine tunasema simplify the game, urahisishe tu mchezo.
Yes.
Wao anaweza kapiga pasi ya mita 60 alafu ikaharibu press ya timu pinzani, ikatoa mistari yao miwili ya ushambuliaji na kiungo nje ya mchezo kwa pasi moja tu.
Lakini
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavileta uwanjani ni faida.
hivi katika option ya ushambuliaji Kagere nasikia anapelekwa kwa mkopo Rwanda. Rwanda anapelekwa kwa mkopo.
APR, yeah.
Chikwende sijui atarudishwa Platinum kwa mkopo. Katika option ya ushambuliaji nadhani wanamjumuisha Mhilu kama ni mshambuliaji haswa ambaye anakwenda kuwapushi Mugalu na Boko.
Unaniuliza mimi?
Ukisikia utamu wa wali ndio huu mchele.
Bora kabisa cha habari za kimataifa zenye msisimuko wa hali ya juu na hufuatiliwa na mataifa mbalimbali na dunia nzima kwa ujumla. Kituo hiki bwana kinasifika kwa ubora wake wa maudhui pamoja na uhakika wa habari zinazorushwa. Chaneli hizi tatu zinapatikana kwenye kisimbuzi cha antena katika kifurushi cha Serengeti na kwenye kisimbuzi cha dishi zinapatikana kwenye kifurushi cha Azam Play. Bwana, Azam TV, burudani kwa wote.
Burudani kwa wote.
Bwana Nasri, niwasikiliza vizuri hapa Edo pamoja na Mbangile. Wanasema wakati mwingine kuingia katika kikosi kile cha Simba ni kazi kweli kweli, hususan kwa mchezaji mgeni ama mpya.
Yeah.
Wamewataja mpaka wachezaji wa kimataifa hapa kina Henock Inonga pamoja na mbele kule ambapo pengine ndo kutaweza kuwa na mabadiliko. Sasa nikaja nikawafikiria vijana wetu Israel Patrick pamoja na Abdul Samad. Wewe unaonaje hao vijana?
Wapambane, wameamua kwenda kwenye timu kubwa. Mwalimu anamjua mchezaji yupi ana deserve kucheza, yupi ha deserve kucheza. Na sio kwamba anaamua hivyo kwa kuwa tuna mapenzi na hao wachezaji, anajua jinsi gani akimpanga kwenye mechi husika mchezaji gani ataofa kitu gani, mchezaji ataofa kitu gani. Kwa mfano Pascal Wawa anazungumziwa sana kwamba huenda akapoteza nafasi yake, na inawezekana labda mwanzoni mwa season mwalimu akaamua kumweka Inonga. Ataona sasa kuna kitu ambacho alikuwa Wawa akiwepo kwenye kikosi anakiofa, Inonga anaweza kukiofa, na kama hicho kitu ambacho alikuwa anakiofa Wawa hakipo, kinaleta athari kwenye timu. Kama kinaleta athari, atalazimika kumrudisha huyo mchezaji. Kwa mfano season iliyopita, moja ya njia ambazo Simba alikuwa anazitumia sana kupata magoli, mipira mirefu ya Wawa. Ikitokea akipiga ule mpira mrefu, either timu pinzani wa win, lakini ikitokea Simba wamewin second ball, wana wachezaji wenye speed, kwa hiyo walikuwa wanaweza kutumia hiyo nyanja hiyo kupata magoli mengi sana. Kwa kina Patrick Israel na Abdul Samad, nafikiri Patrick ana kazi ya kufanya. Kapombe ni mchezaji mkubwa sana na kwa muda mrefu ameweza kumaintain hiyo performance yake. Kwa hiyo saa nyingine inatokea labda mchezaji anakuwa injury, alafu mchezaji mwingine anapata nafasi, alafu kuna kitu anaweza kukiapply kwenye hiyo mechi, mwalimu akapendezwa nacho akamwacha kwa mechi kadhaa. Lakini sasa ikitokea mchezaji anakaa bench, kuna wachezaji mwingine ukimweka bench mechi moja mechi mbili, alafu ukija kumpa nafasi ikitokea labda ni injury ama ni red card, ukimpa nafasi hawezi kuonyesha kile kiwango ambacho amekuwa nacho awali. Anahitaji kucheza match after match ili aweze kukupa kile kitu ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo inabaki kuwa kwa mchezaji mwenyewe. Abdul Samad Season iliyopita Simba alikuwa na uhitaji wa mchezaji wa aina ya Abdul Samad. Walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo hasa kwenye double pivot, ambaye anaweza kupokea mpira na kuupiga mbele kwa usahihi mkubwa sana. Kuna kipindi walikuwa wanajaribu kumchezesha Nyoni, lakini Nyoni alikuwa anaona ule umri wake kidogo, akipokea mpira anakuwa nao zaidi ya touch zile mbili tatu, kitu ambacho hakitakiwi kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo. Nategemea kwamba mchezaji anapokea mpira tayari anajua upeleke wapi, labda afanye touch moja ama mbili. Na hasa tatizo ni kwamba kuna wachezaji wengine ambao wanacheza eneo hilo hilo wamesajiliwa hapo. Kwa hiyo bado inabaki kwa mchezaji mwenyewe na kwa mwalimu ataona kipi kwa mchezaji husika.
Bwana, kazi ngumu ya kocha inaingia hapa bwana.
Ngumu sana.
Inaweza ikawa rahisi ama inaweza ikawa ngumu. Na urahisi unarahisishwa na mchezaji mwenyewe ambaye atapata nafasi na kuitendea haki. Ngumu itakuwa ni ile sasa kufanya replacement, wameondoka hawa, bado sijapata suluhisho la matatizo ambayo wameacha. Kwa maana ya
ukiwa na wachezaji wazuri rahisi. Ukiwa na wachezaji ambao wa kawaida ni ngumu, kwa sababu ukiwa na wachezaji wa kawaida una kazi kama tatu. Moja, kubadilisha principle zako, misingi yako ya uchezaji, kwa sababu lazima wewe ndo uadapt kwa wale wachezaji, sio wachezaji wa adapt wewe kwenye mifumo yako, kwa sababu lazima uangalie wachezaji waliokuwepo hawa hawatoshi au majeruhi ni wengi, kwa hiyo unalazimika kubadilisha. Lakini ukiwa na wachezaji wengi wazuri, misingi yako inabaki vile vile, na ni kwa sababu wengi wazuri una uwanja mpana ama nafasi kubwa ya kubaki na mfumo ule ule. Kwa hiyo wachezaji ndio itabidi wa adapt katika mifumo yako, kwa sababu ni wachezaji wengi wazuri. Haiwezekani katika kundi la wachezaji 30 wasipatikane 22 au 20 ambao wanaweza kuingia kwenye mfumo ambao wewe unaotaka, impossible. Kwa hiyo kwa Gomes sasa hivi labda changamoto ambayo atakayoipata kubadilisha labda aina ya uchezaji, kuna yule labda Chama mwingine ambaye ana dominate game, kwa sababu uwepo wa Chama Simba walikuwa wanaweza wakacheza slow game ama wakaongeza tempo, ni kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapitia kwake. Na labda sasa hivi akikosekana aina yule ya mchezaji itabidi wacheze direct football haraka sana, na hapo sasa ndo tutaona sasa hivi sura ya pili ya Didier Gomes, kitu ambacho mimi naamini ni tactician pia ni mzuri sana.
Didier Gomes da Rosa, tabaki kwake hiyo. Sawa. Bwana, Zambia kule wapo ndugu zetu Azam FC ambao wame